La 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 la.
Dada za hapa.
Nzuri, za utokako?
Huko nitokapo salama, sijui hapa.
Salama.
Sijui unaendeleaje.
Mimi sijambo, uko salama
Ndiyo, niko salama.
kabisa?
Ndiyo dada, huko nitokapo salama, lakini sio salama sana.
Sio salama sana.
Ndiyo.
Kuna shida gani?
We acha tu dada, nashindwa hata nianze kukuambia vipi.
Anza popote unapoona panafaa kuanzia.
Hamna dada, sio cha muhimu sana.
Sio cha muhimu, sio cha muhimu afu unakosa furaha.
Hamna dada.
Ehe. Sikia Teddy, nikwambie, mimi nakujua. Kumbuka nimekulea kuanzia mdogo mpaka ulipofikia. Nakujua ukiwa na furaha, nakujua ukiwa na huzuni, nakujua ukiwa katika hali yoyote ile. Kiufupi ni kwamba wewe hapo ulipo huna amani. Sasa nataka kujua kwa nini umekosa amani na furaha, na kama hutaki kuniambia, sitakuuliza tena, sitahitaji kujua tena, kwa sababu unakosa furaha mwenyewe na unakosa amani mwenyewe. Usije ukanihusisha jambo lako lolote, kwa sababu sasa hivi si umekuwa na siri ya kunificha mimi, si ndio?
Hamna.
Utajua mwenyewe. Sasa una haya mawili: kusema kinachokusumbua nikusaidie, unyamaze usiniambie, utajua mwenyewe. Sawa dada, tumeelewana?
Ni kweli nina matatizo, ninasumbuliwa na
Teddy. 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 Teddy.
Boys.
We ni nani na umefikaje humu ndani? We ni nani? We ni nani kwani? Mbona sikuelewi?
Usitaki kufahamu kilichonileta hapa. Kilichonileta hapa ni juu ya Osman. Osman ni mpenzi wangu. Kwa hiyo dada, kaa mbali naye, la sivyo nitakufanya kitu kibaya.
Nimekuelewa.
Pole sana mdogo wangu, ila usijali, nitakusaidia sawa. Na inabidi ufanye safari ya kwenda kijijini kwa kaka.
Sawa.
Haya, changamka sasa, sio kwamba nitakusaidia.
Sawa.
Haya, haya, kuna miwa nimekata pale uani, kama utapendelea kachukua.
Asante. Sawa dada.
Haya.
La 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 la.
Piga njalo.
Uhakika. Mimi nipo mwanangu, nimepoa hapa, si unajua mazingira kama haya.
Shega.
Hayetu. Ah, baridi.
Vipi mzee upo fresh eh?
Nani?
Mzee wako.
Ah, mzee wangu yupo pale maskani ametulia. Si wamezeeka wale, hawana mambo mengi sasa hivi.
Au sio? Sasa sikia mshikaji wangu.
Nielekeze.
Osman anazingua kinoma Osman.
Anazinguaje tena mzee wangu?
Kuhusu ile pisi nilikuwa siku ile unakumbuka?
Ah, ile.
Eh, unakumbuka ile?
Eh, nakubali. Na ilikuwaje?
Osman mieyusho, yaani kwa kiufupi mimi udemu nitoka kumpenda.
Ndio.
Alafu Osman mimi anifikiri kwa kitu chochote mshikaji wangu, umenisoma?
Nakubali.
Umeelewa?
Zama nimezama, Kwenye bahari isiyofikika.
Osman ana kitu gani mpaka mimi anashindwa kumfanyia? Ana kitu gani Osman?
Ah, jamaa yule hana chochote mwanangu. Sema ana upepo tu wa mademu. Alafu ana tamaa sana mshikaji yule, mimi namuona tu.
Ana upepo wapi? Analoga sana yule mwanangu, yule analoga. Mimi nishamsikia.
Kuloga wapi mwanangu, tamaa tu. Yaani kila kitu kizuri anataka miliki yeye mshikaji. Mtaani hapa gumzo. Yule Osman. Mwanangu hamna kitu yule jamaa.
Sikia. Yule Osman sikufichi. Sikufichi mwanangu Yoeli.
Ndio.
Osman majanga tu. Mimi ndo ninachokwambia Osman majanga hana lolote.
Kwa demu yule kakushinda kabisa.
Nakwambia. Mimi nashangaa kampa nini?
Mtoto kakuchomolea.
Mimi mwambia nitakupa hela, nitakupa mapenzi, nitakupa kila kitu anachokihitaji, lakini analoga basi kama mtoto Tanga yule mchawi, nakwambia.
Ah, yule mtu wa Tanga. Asio kuloga tu. Tanga si ndo alikozaliwa mwanangu, umesahau vipi?
Wana uchawi ndani yao wale mapenzi yao ya uchawi, ndio maana wao kwa wao ndo wanawezana, akiwa wakija kwa huku wanashindwa.
Ah. Ah.
Lakini
Ndio maana sasa. Wewe mwanangu na mtu wa Tanga wapi na wapi?
mimi ndo nakwambia.
Ila kuna kitu mwanangu pale.
Alafu sasa sikiliza, hiyo juzi kwenyewe Osman wewe pale muone hapo anakwenda na ule demu.
Lazima. Eh.
Osman mtu wa viporo. Osman yani vitu vyake anapopiga. Umesoma ni majanga majanga, hata ukiingia getoni kwake yani majanga.
Eh. Hapaeleweki.
Hapaeleweki.
Ah. Itakuwa mambo ya imani anaendekeza sana mshikaji.
Osman kama sasa ulikuwa hujui, mimi sikufichi, ulikuwa hujui.
Eh. Eh.
Yule mpaka ugola anatumia.
Ah, ugoro tena.
Ugola anatumia.
Eh.
Alafu Osman, sikiliza sasa Osman, mimi nilipata fununu zake ujue.
Eh.
Nilipata fununu zake kama ulikuwa hujui Osman anakojoa, anajikojolea kitandani.
Kitandani.
Anajikojolea kabisa na alibwanda vizuri tu.
Oa, au ndo stori za mtaani mwanangu hizo umesikia sikia, yule mtu mzima atafanyaje hivyo mzee?
Mimi nakufunulia leo. Mimi ndo nakufunulia leo kama ulikuwa hujui mshikaji wangu.
Sema kweli.
Kwanza mimi nakwenda kuleta masiara hapa.
Sasa yule mtoto kampataje kama anafanya yote hayo?
Mimi ndio maana nikwambia vipi yule jamaa mchawi? Yule jamaa anamjua.
Yule jamaa yule. Kama ni hivyo mwanangu anafanya vitu vya aibu sana.
Vitu vya aibu, alafu ana mambo mengi yule chini chini yule mwanangu yule.
Aibu sana. Anaonyesha yupo pamoja na wewe, kumbe kuna namna anapita anazunguka hivi.
Sio anapita, yani yule kwa kiufupi.
Eh.
Yule mimi anifikii kwa lolote, anifikii
Ah. Mako huyo hapo.
kwa chochote. Osman majanga, Osman mtu wa vipolo, Osman dada yake ameniambia kabisa anajikojolea kitandani.
Ah.
Mbona cheka?
Jamaa sasa. Oya, ni aje mwanangu?
Ah.
Kama kawaida. Kama kaa.
Fresh.
Unyama?
Kawaida.
Ah, karibu mzee wangu.
Wewe fresh. Naona utoka kwa mimi mzee wangu.
Shwari. Tuko tumepoa hapa mwanangu.
Huyu ndo Osman Bey nilokuambia.
Piga story mwanangu. Huyu sio Osmani tu, yani Ottomani.
Ottomani.
Eh, ndo Ottomani.
Ah. Ottomani.
Ah, mtaa mzima Ottomani, mtu mwenye itikadi.
Ottomani.
Sasa
Mimi nilikwambia huyu jamaa ana hela. Huyu jamaa kwanza astaje wewe, yuko vipi? Jamaa ana hela.
au wewe unamuonaje huyu mzee?
Wewe unamuona anavyopendeza sasa hivi anatakata.
Uhakika.
Huyu jamaa zamani sikuficha.
Eh?
Alikuwa mweusi.
Ah, tena sema kwa kuwaje kama mzungu?
Wewe alikuwa mweusi sasa hivi mweupe wewe. Hiyo hela hiyo kwa bei. Baby wewe. Ndio maana wale watoto wa kike hawaruki hapa.
Hawavuki. Hamna kata kamba.
Oa. Oh mwanangu sasa hapa. Nimechora alama zangu naona kama hapa zisomi kabisa hapa zishahama hapa.
Basi ndo tumekuwa wana hapa, tuongeze ongeze nini, mwisho wa siku mambo yaende, badilishane mawazo.
Ah. Pause. Ah, mimi huyu usi mwanetu.
Ah, sema ana mzuka kabisa, kapoa.
Bei bei bei.
Ah, kapoa sana.
Huyu mpole, kutoka kazaliwa huyu mpole.
Vipi mshikaji, mbona kimya? Wa Ottoman.
Wa mwanangu wewe changamki. Huyu haitwi Osman mwanangu, huyu anaitwa Ottoman.
Anaitwa Ottoman. Eh, matajiri mwanangu, majina yanabadilika baada ya kuwa na hela, si unajua? Elekeza sasa kwa hiyo.
Sasa mwanangu hapa. Hapa mwanangu kama nilivyokuambia mwanzo hapa labda haisomi kabisa ishapoteza. Sasa siku hiyo kuna elekea.
Au sio?
Oa.
Si huku au huku mwanangu.
Eh? Oa. Fresh mwanangu, au sio?
Haina noma mwanangu, familia.
Da. Sasa jasho linanitoka mshikaji wangu.
Najua. Sema nini?
Eh.
Uhakika mwanangu, uhakika.
Za mwizi uongo.
Tupo na mwamba hapa. Za mwizi 40 tupo na mwamba.
Eh?
Mwanangu vipi?
Yaani mwanangu za mwizi hizi.
Eh?
Mwizi. Yaani nashinda hata kuelewa si.
Nakubali. Sema nini?
Eh.
Kila hatua dua.
Eh?
Kila hatua dua mwanangu. Eh?
Ndio.
Maji hapa.
Ah. Sasa tujichunga jamaa.
Mwanangu atia jicho.
Sema mwanangu fresh au sio?
Haina noma mwanangu.
Kila kitu dua au sio?
Familia.
Eh.
Hakika.
Ottoman.
Nakupa sana tano mshikaji wangu, lakini vumilia, nakupa sana tano mimi bwana mtu wa tano yani mwanangu, au sio?
Tano nyingi.
Tano nyingi.
Oa, tutasomana mwanangu.
Poa wanangu wangu. Poa. Poa, niko naenda unaenda hivi.
Uhakika. Huku mwanangu.
Ah, wewe shanga.
Mwenye sielewi.
Poa mwanangu, au sio? Poa.
Hivi mwanangu. Ah, mshikaji wangu ngoja nikuache mwanangu. Ah, tambo langu nilikuwa nimemwacha mshikaji kaendesha daiwaka nikalichukua ndo mida yenyewe hii hapa au vipi? Sema tutasomana mwanangu. Uhakika.
La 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 la, nimejikuta nimependa, nimezama nimezama kwenye bahari isiyofikika, nashindwa mikutoka, sikujua linapokwenda mpaka nakuja jua, mwenzenu nazama.
Kuku hao kila siku wanapungua pungua yani. Kuna mtu anaiba.
Kwani hapa kuna waizi?
Wewe hata dada. Yaani mimi kila siku kuku hawa nikiwahesabu na kuta kuku anapungua pungua. Yule mtoto kibakuli yule mchezo wake anaonekana ni ana mchezo sana mimi kwa hizi. Hapo kwa alikuwa kama 200, lakini naona leo anahesabika. Anapokihesabu hawa kama kwa 30 au 40. Ya nyumbani jamani.
Salama,
Salama kaka.
Karibuni.
mnaendeleaje hapa?
Salama.
Marhaba, karibuni.
Asante.
Asante kaka.
Dada Skaina, mwana mpotevu.
Mi nipo. Maisha tu magumu kakangu.
Upo mji unaoishi au? Dada, miaka yote hiyo umeng'ang'ania Dar es Salaam hata kuja kuniona ndugu yako hutaki.
Si ndio hivi? Tukionana sana tutagombana, tutachokana, bora tuoneane hamu kama hivi.
Yaani kuona kwangu katika huu mji mpaka uwe na tatizo. Bila kuwa na tatizo siwezi kukuona.
Ndio hivyo kaka, na ulijuaje kaka matatizo?
Mimi sina kujua dada yangu, mimi nakujua vizuri. Umeng'ang'ania Dar es Salaam huko, bado uje kijijini huko kuna kuku kama hivi, sisi tunafuga kuku. Alafu sasa hivi nimenunua ng'ombe. Umeona? Nimenunua ng'ombe ila hapo kwa mzee Bakari kule. Siku mbili hizi nitawaleta hapa maana atakatengeneza bonge la banda. Kwa hivi nirekebisha rekebisha mazingira nini, mazingira maziwa nini. Wewe mng'ang'ania Dar es Salaam, Dar es Salaam sasa hivi imekuwa kubwa, joto mwanzo mwisho. Baada kuja kijijini dada yangu kuna eneo kubwa kubwa tunachoma lembavu. Tuje tuendeleze mji huu dada, lakini umeng'ang'ania Dar es Salaam. Na nilivyokuona tu kama nilivyosema, najua kuna tatizo limekukuta.
Sawa kaka, bwana tuachane na hayo. Si hapa ni nyumbani, tutarudi muda wote. Cha msingi tusikilize tulichojia. Sawa kakangu. Unatuona hapa tuna matatizo.
Matatizo
Ndio, matatizo makubwa hasa.
tena dada.
Kaka wewe acha tu, huyo mdogo wako huyo ana matatizo Ana matatizo mimi mwenyewe sijawahi kukutana nayo mpaka nafika umri huu.
Teddy. Matatizo gani tena dada? Au tayari ashaanza michezo yake? Maana huyu michezo yake hii ajabu ajabu huyu aache. Utakuwa akiwa mdogo amchakalamu mchakalamu mchakalamu.
Hamna kaka, kufikia inabidi tumsaidie tu kwa sababu hana amani, hana raha. Kiufupi kuna kiumbe Kiufupi kuna kiumbe kinamsumbua.
Kiumbe gani tena?
Anasema kinamtokea tu mara kwa mara na kumpa vitisho.
Teddy. Hayo mazungumzo anayosema dada ni ya kweli au?
Ndiyo kaka.
Na hayo matatizo yameanza lini?
Nina siku 3 sasa toka
Nishakumbuka kitu. Kuna rafiki yangu Bakari Mbulanga yule anayekaa kule karibu na shamba la nani la mipunga kule bondeni kule. Yule bwana yule ana ndugu yake. Huyo ndugu yake ni mtaalamu mzuri sana katika mambo haya ya ushirikina ushirikina, maujuluza juluza nini wizard nini, yeye anaweza. Na nikimkabidhi hili swala atalifanya vile inavyotakiwa, kwa sababu yule bwana mimi ni rafiki yangu. Mimi na nilikuwa nawaona hapa labda Nyie muende mkapumzike, mimi niendelee na mambo yangu mifugo mifugo hapa, maana ushaanza kunivuruga, naona kuku wangu amepungua pungua. Na mimi nitamjua tu huyu mtu ananifanya mimi hujuma. Maana kuku wangu amepungua sasa hivi.
Sawa kaka, ngoja si basi tuingie uani tukusubirie wewe.
Sasa haina shida, mimi niendelee na mambo yangu hapa kidogo. Ile shamba langu si kwa.
Wengondo, naiona wengondo, naiona wengondo, iona wengondo, naiona wengondo, naiona wengondo, naiona wengondo, naiona wengondo, naiona.
Sawa sawa. Nenga. Sawa babu.
Ogulaga, ulaga mabangala, ogulaga, ulaga mabangala, ogulaga, ulaga mabangala, ogulaga, ulaga mabangala, ogulaga, ulaga mabangala.
Twende, usiogope basi. Tunakaribia pale mbele, tushafika. Pale. Tumeshafika.
Mulagano, mulagana, mulagano, mulagana, mulagano, mulaga mulagano, mulaga olagano, mulaga mulagano, mulaga wehano, mulaga mulagano, oano, wageni wangu, mulaga welagano, mulaga mulagano.
Karibu, karibuni sana. Tawile, tawile, karibuni. Karibuni mkae. Msione wasiwasi. Karibuni mkae. Msiogope. Karibuni mkae, karibuni mkae wajukuu zangu. Sawa. Ndingo karibu nangu kirambo ngau jaujo. Karibuni sana wajukuu wangu.
Asante.
Bebo. Mambo ya kushawa.
Hapana babu, huko mambo sio sawa, ndio maana nimekuja utusaidie.
Sawa sawa. Haina shida. Haya. Kuna habari gani kwa mjukuu wangu? Zungumzeni shida yenu ya.
Babu,
Ndivyo mjukuu wangu.
sisi tumekuja tuna matatizo.
Sawa.
Ila naomba utusaidie, maana mimi ndo na matatizo zaidi.
Hakuna shida mjukuu wangu. Matatizo yenu mliokuja nayo mimi yote nayajua, nayafahamu, sawa? Na wewe sio mwenye shida.
Mwenye shida?
Ndiyo. Mjukuu wangu, ila umemleta mtu mwenye shida. Nayajua yote niliyaona, sawa? Kwa hiyo
Babu, wewe umejuaje?
nawashiriana na wakulu wangu. Na ndio maana sikio langu limekaa hapa nimetegesha. Kwa hiyo mambo yote yanayotokea najua. Na nimeshapewa taarifa tayari. Sawa. Chanzo cha matatizo hayo
Chanzo chake ni nini?
na muhusika mwenye matatizo hayo ni huyu. Sawa. Umeelewa sijui dada mtu?
Ndio, nimeelewa.
Na chanzo cha matatizo hayo huyu ana rijali wake.
Rijali?
Ana rijali.
Rijali ndio nini babu?
Nikisema rijali namaanisha mwanamme.
Mwanaume? Umeanza lini hayo mambo?
Huo sio muda wa kujadili hayo maswala. Sawa.
Mmekuja ili kujua tatizo na mjue mnasaidiwa vipi.
Sawa babu.
Sawa sawa. Nimesema huyu ana mwanamume wake, na huyo mwanamume wake aliyekuwa naye kwa sasa amejenga mahusiano na kiumbe cha ajabu. Amejenga mahusiano na kiumbe cha ajabu.
Kiumbe cha ajabu.
Ndiyo, kiumbe cha ajabu. Na kiumbe hiko kimetoka katika sayari nyingine kabisa, tofauti na ulimwengu huu. Walikubaliana na walielewana na walipendana na walikubaliana katika mahusiano yao kuwa wapelekane katika sayari hizo ambazo wanazoishi yeye mwanamke. Sawa sawa. Na hapo ndipo lilipoanza matatizo ya huyu, na huyo ndio sababu ya kumsumbua huyu. Kweli si kweli?
Kweli babu, na kuna siku usiku alinitokea, alinikaba na alinipa onyo niweze kuachana na Osman.
Sawa.
Lakini tena siku ya pili alinitokea akanipa tena onyo hilo hilo mara ya pili kwamba niachane na Osman. Babu, naomba unisaidie.
Usijali mjukuu wangu, mmefika kwa mkulu Mkulungwa. Sawa, matatizo yenu yote yatakwisha. Umeelewa? Lakini hiyo kazi siwezi kuifanyia hapa. Tutatoka, kuna sehemu tutaenda kuifanyia. Tutatoka, kuna sehemu tutakwenda kuifanyia kazi yenu, na maisha yenu mtaishi kwa raha na mustarehe,
Sawa babu.
na hatosumbuliwa tena na hayo matatizo.
Sawa babu, naomba unisaidie.
Sawa. Kwisha mjukuu wangu, ondoa shaka. Sasa mtaanza kunifuatilia ninapokwenda, sawa?
Oh, yuga yuga majuala, yuga yuga majuala, liabowe liabowe, yuga yuga majuala, yuga yuga majuala, yuga yuga majuala, oh my, yuga yuga majuala, oh yuga yuga majuala, yuga yuga goja majuala, goja goja majuala, oh nengawe, goja goja majuala. Oh, majuala, goja goja majuala, oh nangu, goja goja majuala, oh goja majuala, oh goja majuala, oh nangu, goja goja majuala. Oh,
Tulieni mshikimbie, sawa?
Babu ndio hili pale.
Tulia, tulia mjukuu wangu, mimi nipo hapa, hakuna litakalotokea.
Sisi ni viumbe wenye nguvu, hakuna binadamu anayetushinda.
Utacheza nao wao, sio mimi Mkulu Mkulungwa. Wewe hauna uwezo kunifanya kitu chochote. Utasema nini kwangu?
Kwa nini unaingilia ugomvi ambao sio wako? Sasa leo nitakuonyesha.
Unataka kushindana na Mkulu Mkulungwa? Sasa basi, kazi yenu nimeimaliza. Kuanzia sasa hivi huyu watu kusumbueni tena, hatakuwa na madhara tena kwenu nyinyi.
Sawa baba.
Tumeelewana?
Asante.
Nitamchukua na nitaenda kumhifadhi.
Asante baba.
Sawa sawa. Ondoeni shaka wazukuru wangu.
Asante.
Ulikuwa unajifanya mjanja, una ujanja gani kwa Mkulu Mkulungwa? Habari yako imekwisha. Umepatikana leo. Wakulu mpokee, wakulu mchukue, wakulu mpokee. Ondoeni shaka, nishampeperusha tayari, sawa? Nyinyi mnaweza mkaenda na mimi nitaelekea kilingeni kupangilia mambo mengine. Sawa sawa? Ondoa shaka. Nenda mkaenda.
Habari wapenzi watazamaji wetu wa Meloti TV, iliye mbele yenu ni mwenyekiti wa Buffalo Sanaa Group. Kwanza tunawapenda sana na tunashukuru kwa sapoti zenu, asanteni sana. Sapoti zenu ndio mwendo kwetu. Kwa leo ndio mwisho wa season 1 ya Jini Tausi, na ninachopenda kusema kwamba yajayo yanafurahisha kwenye season 2, na ukitaka kitu kizuri zaidi lazima tuwe na subira. Mimi naahidi yajayo yanafurahisha. Usitoke kuangalia, usitoke kutizama Meloti TV season 2 ya Jini Tausi ni babu kubwa, hakika inatisha. Tuko pamoja, karibuni sana, karibuni sana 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 sana.
La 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 la, nimejikuta nimependa, nimezama nimezama kwenye bahari isiyofikika, nashindwa mikutoka, sikujua ninapokwenda mpaka nakuja jua, mwenzenu nazama, Jini Tausi, Jini Tausi, Jini Tausi, anasema nanipenda mimi. Jini Tausi, Jini Tausi, Jini Tausi, anasema nanipenda mimi. Nawezi niacha, ninapokwenda nanifata, nawezi niacha, anasema nanipenda sana, kokote napokwenda nanifata, ni mwenzenu najikuta najuta.